Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina alamin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Watukufu Islam, watukufu kina mama na wale wote ambao wanafuatana na darasa zetu hizi kupitia video yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena Allahu subhanahu wa ta'ala akatuwafikisha kuhudhuria hapa darasani kwa ajili ya kutafuta ilmu, na hivi sasa ni muda muwafaka wa kuendelea na somo letu hili la mafunzo ya kukosha maiti pamoja na yale yanayoshikamana na mafunzo hayo. Na leo hii tuko mwishoni mwa kitabu chetu hiki Taalimu Ghasli Almayiti, mafunzo ya kumkosha maiti. Na leo hii mlango wetu utakuwa unahusiana na adabu ziyarati alquburi, adabu za kuyatembelea makaburi. Tayari tumeona kwenye darasa iliyopita kwamba kuyatembelea makaburi ni sunna juu ya wanaume. Kuyatembelea makaburi ambayo wamezikwa ndani yake Waislamu ni sunna juu ya wanaume, na hili ni kwa ijmai kwamba wanazuoni wote wanakubaliana na hilo. Tena sunna hiyo pasina kuhusisha siku ima wakati maalum. Ama kwa upande wa wanawake tumeona kwamba kuna kauli inasema ni karaha wao kwenda kuyatembelea makaburi, na kuna kauli inasema ni haramu kabisa kabisa. Ala kulli hali, kwa vile kuna kauli ni karaha ni haramu, basi tunachukulia kwamba wanawake kwenda kuyatembelea makaburi ni haramu kutokana na yale yanayoogopewa na aghlabu yanakuwepo, na tutachukua hayo kwa dhahiri ya hadithi ilivyo ambayo kaipokea Abu Daudu kama tulivyoona kutoka kwa Ibn Abbas kwamba Mtume amesema laana Allahu zairati alquburi, kwamba Mungu amewalaani wanawake wenye kwenda kuyatembelea makaburi. Pamoja na kuwepo hadithi hiyo, kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha, nilikuwa nikiwakatazeni hapo zamani kwenda kuyatembelea makaburi, sasa yatembeleeni. Lakini ndo kuna hadithi hiyo inaonyesha kwamba kuna uharamu. Na tumeambiwa kwamba ni sunna vile vile kulitembelea kabri la Mtume kwa wote, lakini tu kwa upande wa wale wanawake kutakuwa kuna masharti ya kuto kuchanganyika na wanaume au kusongamana au kugusana au kuinua sauti, mambo ambayo yatapelekea kuondosha malengo yale yaliyokusudiwa kwa kuyatembelea makaburi yale. Sasa leo tunaanza kwa kusema bismillahir rahmanir rahim, adabu ziyaratil quburi, adabu za kwenda kuyatembelea makaburi. Wa min adabi ziyarati alquburi, na miongoni mwa adabu za kwenda kuyatembelea makaburi, idha dakhala zairu almaqbarata, atakapoingia mwenye kutembelea makaburi kwenye eneo la makaburi. Idha dakhala zairu almaqbarata, atakapoingia mwenye kutembelea makaburi kwenye eneo la makaburi, nudiba lahu an yusallima ala almauta, inasuniwa kwake yeye awatolee salamu wale maiti, qailan, hali mwenye kusema assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Zimethibiti dua, zimethibiti salamu na iliyo kinyume na hii. Ala kulli hali, Hii ndiyo nyepesi zaidi kusema assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahikun. Na pia imethibiti assalamu alaikum ya ahla diyari wa hakadha min almuslimina walmuslimati walmu'minina walmu'minati. Ala kulli hali, kiujumla kuwatolea salamu. Kwa hiyo akifika atasema assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, amani ishukie juu yenu nyinyi enyi nyumba ya watu waumini, amani ishukie juu yenu nyinyi majumba ya watu waumini. Wa inna insha Allahu bikum lahikun, na hakika sisi akitaka Mungu kwenu nyinyi tutakutana, tutakuja kuzikwa hapa hapa. Wa inna insha Allahu bikum lahikun, na hakika sisi akitaka Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi tutakutana nao, kwamba na sisi kuna siku tutaingizwa tena kwenye makaburi ya eneo hili hili. Tumefahamiana hapo eh? Waliyaqraa indahum ma tayassara min alqur'ani, halafu asome kwa wao kile kitakachofanywa wepesi katika Qur'ani, hata kama ni kul huwallahu tu. Waliyaqraa, na asome indahum, kwa wao wale maiti, yani mbele kwenye makaburi yale, ma tayassara min alqur'ani, kile kitakachofanywa wepesi katika Qur'ani. Fa inna arrahmata tanzilu, kwani hakika rehma za Mungu hushuka, haithu yuqra'u alqur'anu, pale ambapo inasomwa Qur'ani. Fa inna arrahmata, kwani hakika rehma za Mungu, tanzilu, hushuka, haithu yuqra'u alqur'anu, pale inaposomwa Qur'ani. Thumma liyad'u lahum aqiba alqira'ati, kisha awaombee dua wao baada ya kusoma chochote katika Qur'ani. Thumma liyad'u lahum aqiba alqira'ati, kisha awaombee dua wao baada ya kisomo kile cha Qur'ani. Walyahdi mithla thawabi tilawatihi liarwahihim, walyahdi, na atoe zawadi, mithla thawabi tilawatihi, mfano wa thawabu za kile kisomo chake, liarwahihim, kwa roho za wale maiti. Pamoja na kuwa ipo ikhtilafu juu ya kufika thawabu za kisomo kwa wale maiti, lakini ala kulli hali wako wanazuoni wengi wanaosema kwamba thawabu unazosoma Qur'ani na kunuilia hidaya kama ni zawadi kwa maiti zinafika kama inavyofika dua. Tumefahamiana eh? Thumma liyad'u lahum, kisha waombee dua hao, aqiba alqiraati, baada ya kisomo chake cha Qur'ani ambayo ma tayassara lahu, kilichofanya wepesi chochote. Waliyahdi, na atoe hidaya, yani zawadi, mithla thawabi tilawatihi, mfano wa thawabu za kisomo chake, liarwahihim, kwa roho zao. Na anaweza kusema Allahumma awsil mithla thawabi ma qara'atuhu min alqur'ani alazim, kama atamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na akanuilia thawabu ziwafikie, pia siyo vibaya, hutarajiwa hilo kuwafaa wale maiti. Kwa hiyo atasema Allahumma awsil mithla thawabi ma qara'nahu min alqur'ani alazim wassalati ala nabii hidayatan nazilatan liarwahi. Tena ataona anaongezea nini? E Mola, ausil mithla thawabi ma qara'nahu, fikisha mfano wa thawabu ya kile tulichokisoma, au akitumia kwa mufrad, ma qara'atuhu, nilichokisoma, min alqur'ani alazim, katika Qur'ani tukufu, wa salati ala nabii, na salatu ala nabii, hidayatan nazilatan, iwe ni zawadi yenye kushuka, liarwahi ashabi hadhihi alqubur. Anaweza kusema hivyo kwa roho za wenyewe makaburi haya. Tumefahamiana eh? Au kama pana makaburi ya wazee wake pale, anaweza kusema Allahumma awsil mithla thawabi ma qara'nahu min alqur'ani alazim wassalati ala nabii Hidayatan nazilatan ila ruhi abaina wa ummahatina wa jamii almuslimin. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hajui kwa Kiarabu, anaweza kusema hata kwa Kiswahili. Waliyahdi, na atoe zawadi, mithla thawabi tilawatihi, mfano wa thawabu za kisomo chake, liarwahihim, kwa roho za wale maiti aliyokwenda kuwatembelea pale. Fa inna duaa, kwani hakika dua, marjuul ijabati, hutarajiwa kujibiwa. Fa inna duaa, kwani hakika dua, marjuul ijabati, hutarajiwa kujibiwa. Wa idha stujiba duau, na itakapojibiwa ile dua, Mungu akaikubali ile dua, istafada almayitu, atapata faida maiti, min thawabi alqiraati, kwa zile thawabu za kisomo. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi, lakini tunaoyasema sisi ni hayo. Tumefahamiana? Wa idha stujiba duau, na itakapokubaliwa ile dua aliyoiomba kuombea maiti, istafada almayitu, hupata faida maiti, min thawabi alqiraati, katika thawabu za kisomo. Wala sio vibaya kusema Allahumma ghfir lahum warhamhum, au Allahumma ghfir lilmu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimati. Si vibaya mtu kusema hivyo, kwa sababu imethibiti hadithi unaposema Allahumma ghfir lilmu'minina walmu'minati au muslimina walmuslimati, basi kwa kila maiti mmoja unaandikiwa juma moja katika maiti waliopo dunia hii walio Waislamu. Almuhimu uwe na imani hiyo kwamba unaomba dua kwa imani kamili na kwamba Mungu ni Ghafuru Rahim, ataipokea hiyo dua na kuwarehemu wale maiti, kwa sababu laula al-ahya'u lahalaka al-amwatu, kama sio walio hai basi maiti wengi wangeliangamia huko makaburini, hawana wema unaojitosheleza. Lakini vile vile kwamba arrahimuna yarhamuhumullahu, wenye kuonea huruma Mungu anawahurumia. Lakini vile vile irhamu man fi al-ardi yarhamukum man fi samai, waoneeni huruma, waombeeni dua walio ardhini na nyinyi walio mbinguni watamrehemuni kwa kumwombeni dua. Kwa hiyo tunasema zaidi na zaidi, wallahu alam, lakini muhtasari wetu ulikuwa ni huo. Tumefahamiana eh? Adabu ziyarati alquburi, adabu za kuyatembelea makaburi. Wa min adabi ziyarati alquburi, na miongoni mwa adabu za kuyatembelea makaburi, idha dakhala zairu almaqbarata, atakapoingia yule mwenye kuyatembelea makaburi sehemu ya makaburi, yani eneo la makaburi, ismu almakani hiyo mafala, nudiba lahu, inasuniwa kwake yeye, an yusallima ala almauta, awasalimie wale maiti, qailan, hali mwenye kusema assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahikun. Anasema dua hiyo, waliyaqra nini, anawasalimia kwa salamu hiyo. Tumefahamiana hiyo ilikuwa sio dua, ni salamu eh? Anawasalimia kwa salamu hiyo. Waliyaqra indahum, na asome mbele yao, ma tayassara min alqur'ani, kitakachofanya wepesi chochote katika Qur'ani, hata kama aya tatu tu hivi. Fa inna rahmata, kwani hakika rehma, tanzilu, hushuka, haithu yuqra'u alqur'anu, pale ambapo husomwa Qur'ani. Thumma liyad'u lahum, kisha waombe dua hawa, aqiba alqira'ati, baada ya kusoma kisomo kile cha Qur'ani. Waliyahdi, na atoe hidaya, yani zawadi, mithla thawabi tilawatihi, mfano wa thawabu za kisomo chake, liarwahihim, kwa zile roho za wale maiti yaliyokwenda kuwatembelea. Fa inna duaa, kwani hakika dua, marjuul ijabati, hutarajiwa kujibiwa. Wa idha stujiba duau, na itakapokubaliwa dua, istafada almayitu, hupata faida maiti, min thawabi alqiraati, kutokana na zile thawabu za kisomo. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye anajua zaidi juu ya swali hili tulilolieleza pamoja na ikhtilafu zake zilizokuwepo.
kati ya baadhi ya wanazuoni. Khitaman, mwisho, tamma hadha almukhtasaru, umekamilia mukhtasari wetu huu, taalimu ghasli almayiti, mafunzo ya kumkosha maiti. Kitabu leo kimemalizika. Wasalullaha subhanahu wa ta'ala, na namuomba Mwenyezi Mungu utakatifu, utakatifu ni wake yeye na kutukuka, an yatakabala amalana, azikubalia mali zetu, wayajziyana khaira aljazai, na tulipe sisi malipo yaliyokuwa ni bora zaidi. Amin. Ewe Mola, tukubalie maombi yetu. Wa sallallahu ala habibina Muhammadin, na rehma za Mwenyezi Mungu ishukie juu ya mpenzi wetu Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, wa ala alihi, na juu ya ahli zake, wa sahbihi, na sahaba zake, wasallama, na amani. Walhamdulillahi awalan wa akhira. Shukurani zote zinastahiki kushukuriwa Mungu mwanzoni na mwishoni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.